Ya kuifikisha Yanga hii ambayo inazungumzwa sasa hivi ikichukua makombe mara mbili mfululizo. Mara kwanza kwenye uongozi wao nao walikuwa ni sehemu ya kuchukua ubingwa ule wa kwanza, lakini msimu huu ambao wamechukua mara mbili nao wamehusika, lakini wakiwa pembeni bado mchango wao tunaufahamu, na ndio maana nazungumza naye hapa kufahamu mengi kutoka kwake. Lugano Frederick Mwakalebela, karibu sana, heshima yako.
Naam. Asante, nashukuru sana. Nashukuru, asante sana.
Kwa wadau wa soka tunafahamu kwamba una mchango mkubwa sana hasa kuifanya Yanga kuwepo hapa. Uongozi wako wewe pamoja na Mshindo Msolla ulisababisha kutengeneza mifumo ambayo imepelekea mpaka mifumo leo hii tunaizungumza kwamba ndio inatengeneza Yanga ambayo ina rais, ina utaratibu nyingi kadha wa kadha. Sasa nataka tufahamu kuhusiana na pengine mafanikio ambayo Yanga yanayapata ni kwa kiasi gani ambapo unajivunia?
Ya kikubwa ni kwamba sisi tulivyokuwa tunaingia tulikuwa tuna sera nyingi. Sera ya kwanza ilikuwa ni good governance, utawala bora. Ya pili kwa sababu tuwatafutia timu ambayo yenye ushindani na kwenye ya kuwapa furaha na mataji. Ya tatu tukasema tunataka tulete kurudisha timu kwa wananchi. Ya nne matumizi ya fedha. Ni vitu ambavyo tumefanikisha na vyote vimefanikiwa. Na mwisho ilikuwa ni swala la mabadiliko, ambalo mabadiliko tumefanya, tumetengeneza katiba, tumebadilisha katiba, tumebadilisha mfumo, na mpaka sasa hivi unaona kwamba sasa Yanga inakwenda kwenye mstari ambao tumeuacha. Na kama unavyojua wakati tunaondoka, ili kuonyesha mfano, tumechukua mataji yote wakati sisi tunaondoka madarakani. Na si tu mataji, unaweza kuona kama ni kitu rahisi, lakini unachukua kwa jirani yako, mnakaa naye mtaa mmoja. Unachukua yote kutoka kwake, unamwacha yeye patupu. Kwa hiyo na wenzetu wameyabakiza tena. Kwa hiyo ni kitu ambacho sasa kama ni kitu kizuri. Mimi kama nakumbuka wakati mimi nimerudisha form, mimi ndo nilirudisha form za Engineer Hersi, na watu wakaleta maneno mengi, lakini mimi niliwaambia siku narudisha form Yanga nawaletea mtu ambaye ni very bright, very genius, afu ana focus. Katika watu ambao wamezunguka na Yanga nchi hii kwenye mechi zote, ikiwa viongozi, Engineer Hersi namba 1, mimi naweza nikasema namba 2.
Zote kipindi kile mnyie mkiwa viongozi. Ndio.
Lakini nasema kwamba sasa matunda wameyaona kwamba engineer tuliyomweka ndio huyo anawapa matunzo, anawapa quality players, anawapa sifa, anaona kuwa kifua mbele na klabu ya Young Africans.
Hakuna kitu kigumu kama kile kitu cha kumwacha mtu achukue nafasi yako. Nyie uongozi wako wewe na Mshindo Msolla na wewe ukakaa pembeni, amkuonyesha kuwa na uchu wa madaraka, au mliona kabisa mzigo ulikuwa ni mzito sana, bora mwachie engineer?
Hapana, hapana. Unajua lazima uache na legacy. Mimi nakupa mfano, nimefanya TFF miaka 4 kama katibu mkuu. Mwaka wa kwanza nimemaliza miaka 2 nikaongezewa mkataba miaka 2. Tenga akaniomba niongezewe miaka 2 mingine niwe miaka 6, akasema hapana. Unaacha legacy. Mimi nimekuwa mkuu wa wilaya. Sikung'ang'ania, nimeacha legacy.
Iringa hapo.
Nimegombea ubunge 2010 nimeshinda, 2015 nimeshinda kwenye kura za maoni. 2020 sijagombea. Unaacha legacy. Unamaliza Yanga umechukua mataji yote. Unataka uchukue mataji gani tena mengine? Unaacha legacy. Kwa mimi ni muumini wa legacy. Nenda Mtibwa Sugar atakuelezea historia yangu mimi. Niko kama human resource manager.
Kwani ilikuwaje?
Hizi Yanga na Simba sikuwa tunawapiga Morogoro. Unaacha legacy. Kwa mimi ni muumini wa legacy.
Sasa ubingwa Yanga wamechukua msimu huu. Wewe unaweza ukauzungumziaje ubingwa jinsi ulivyochukua na wachezaji jinsi walivyojituma kufika kwanza hatua ya nusu fainali kwenye mashindano ya Confederation Cup kwa upande wako?
Kwanza naweza nikasema tu kwamba kikubwa kuliko vitu vyote ni quality players. Yaani ukiwa na quality players utafanya mambo makubwa. Na mimi sisemi utani, tumejifunza kutoka kwa watani wetu, majirani zetu. Lakini sasa hivi wanaboronga.
Yaani somo ambalo mlipata Simba ndio limewasaidia.
Imetusaidia. Niwe mkweli. Mimi kwenye ukweli nasemaga ukweli. Simba alikuwa na quality players wakashika miaka minne ile, na kwenye mashindano ya kimataifa wakafanya vizuri. Najua ndio ni wazee wa robo finali wanaishaga pale, lakini quality players walikuwa nao. Ndio tukajifunza somo kwamba aha, hii sio masuala kwamba unaenda na ipe kwenye mashindano ya kimataifa. Ipe unaona kasa goli inaingia mtu anafunga, unaona tena ipe anaenda anataka kufunga yeye mwenyewe afu analitoa nje. Kwa hiyo tukaamini kwenye muumini wa quality players. Tumetumia hela nyingi sana kusajili wachezaji hao. Hela nyingi sana. Kwa hiyo la kwanza, lakini la pili na good coaching na technical staff. Unamwangalia Nabe, Nabe ni mimi nikuniambia nitaje makocha watatu bora. Wa kwanza Nabe, wa pili Nabe, wa tatu Nabe kwa Young Africans.
Acha bwana.
Nakwambia ukweli.
Very technical.
Kuna kipindi mlikuwa mnamzungumzia mpaka Mwinyi Zahera kama alikuwa ni kocha mzuri, inawezekana pia alikosa wachezaji wazuri.
Alikuwa ya Mwizera ni mzuri, lakini alikuwa na wachezaji quality players. Amekwenda hata polisi naona hamna quality players, lakini amekuwa kwenye Yanga Afrika kwenye technical kama technical director. Ameanza kutoa, ameibua vipaji, mmoja wapo akiwa Mzize. Mzize ndio mimi nimemtoa Iringa, nimeletewa mimi na Msindo Msola kutoka kwa Nyarukoro wenzetu. Lakini Mwinyi akasema huyu bwana quality player mpelekeni kwenye senior team, akawa hata kwenye bench akafanya hata mazoezi tu. Yanga tuna system ya kufanya kupeleka wachezaji watano watano kusaidia kwenye mazoezi. Ameenda Mzize amekliki. Hujawahi kucheza ligi kuu, kwa mara ya kwanza ligi kuu, kwa mara ya kwanza klabu bingwa Afrika, kwa mara ya kwanza Confederation Cup. Kwa ameprove.
Kwa hiyo Mzize katokea kwako kabisa Iringa.
Iringa akiwa kama dereva boda boda.
Kwa hiyo unaweza ukamwelezea vipi? Ushawahi kumuonaga akiwa uko Swahilini uko Iringa anacheza?
Niseme ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu sijawahi kumuona akicheza mpira mimi kama mimi. Kwa sababu tumemshapandisha basi kazi kwenu wewe na Msola. Kwa hiyo tukampokea na Msola tukampeleka mazoezini. Kuna siku tumeenda mazoezini na kuja kutufuata mimi na Msola, anatuambia mimi naomba nirudi Iringa mnitafutie nauli, sina hata viatu afu nakokaa mbali nauli na nini. Msola akapiga simu kwa director of finance. Kwa bwana kila wiki wewe unampa 200,000. Leo aje umpe hela kanunue viatu. Ndio Mzize unayemuona huyo.
Kwa hiyo picha ya Mzize tunaipata pia kwa vijana wengi ambao wako Yanga pale au Simba, wale vijana wanapata shida kama itaka kurudi kwa timu kubwa kama hii, inawezekana kweli maisha yalikuwa magumu. Kwa hiyo 200,000 kabla hajaanza kulipwa alikuwa hapo chochote. Kwa vijana wengi wana maisha magumu pale.
Mimi kwanza naona Mzize ameweza kuwasha taa kwa ma technical directors wa timu zote kwamba huko kuna watu. Ndio maana hata hawa jamaa wamekuja Brazuka hawa ni kwamba kuna watu huko.
Ameona kwamba kuna vipaji ambavyo havijaja mjini kwanza.
Vijana mjini hata Mzize ukimwona anavyocheza, ukimwona ukimwangalia hivi unaona kama vile yani Dar es Salaam yani hata Christmas moja hajamaliza. Sio ukiangalia kwamba Christmas kama sio moja sijui kama amefikisha. Unavyomuona tu yani. Lakini ni kwamba kuna watu huko wanacheza mpira. Kwa hiyo ni alarm kwa technical directors wa timu. Unakwenda kwenye Uhai Cup, unakwenda kwenye Taifa Cup, unakwenda kwenye under 17, under 20, unakwenda kwenye Umiseta, Umishumta, umuone hata mtu yoyote wa Yanga, umuone mtu yoyote wa Simba, umuone mtu yoyote wa Azam, unatoa wapi hao wachezaji? Unakuwa tumetaga Mwaikimba, Mwaikimba ameukanyaga mpira hivi juu, afu lete, lete, tukuletee kwa wapi tumeukanyaga mpira?
Mwaikimba wewe.
Mwaikimba. Lete, lete, sasa umekanyaga hivi.
Hapo mpira yuko nao mwenyewe.
Anao yeye mwenyewe. Sasa lete, lete. Tukupe upi? Hawa wanataka wale vijana ball boys wanaorushaga mipira mitatu ambao wamejifunza kutoka nani kule Algeria.
Uarabuni.
Kwamba wamekuletea yote mitatu.
Ambao wanapatikana mjini sasa.
Si ndio? Kwa ndio hivyo. Kwa quality players wapo.
Sasa Yanga imefikia mafanikio makubwa sana msimu huu. Wasiwasi wa watu wengi ni mmoja tu. Msimu ujao itakuwa maji ya kujaa na kupwa, kwa sababu wanasema ngome kilia sana inakaribia kupasuka.
Sio kwa mwaka kesho, labda mwaka kesho kutoa. Lakini mwaka kesho usajili unaokuja ndugu yangu ni hatari. Wewe kama umemwondoa Tuisila Kisinda, unaomba thank you. Tuisila Kisinda thank you.
Ambaye mlimleta kwa mbwembwe nyingi.
Sasa umemwambia thank you. Unafikirije? Huyo mbadala wa Kisinda.
Kwa Kisinda alikuwa mtu sana au?
Kuna midfielder inakuja.
Kwa Kisinda alikuwa mtu sana.
Kuna striker inakuja pale, kwa sasa ilikuwa tulikuwa na formation ya striker mmoja. Wanakuwa na striker wawili. Mayele anakaa mezani juma ngapi? Kesho na kesho nafikiri na viongozi. Kwa ajili ya kuweza kumaliza hii biashara. Kwa ajili ya kumaliza swala lake. Kuna striker anakuja. Kuna beki anakuja.
Kutoka wapi?
Siwezi kuongea leo. Labda kesho nioje.
Kesho itakuwa vitu viko wazi.
Nitakupa na namba ya simu.
Kwa nikutafuta. Ninayo namba yako.
Sawa, sawa, sawa.
Mimi namba yako ninayo tena. Wewe Lugano mimi Lugano.
Sawa. Ni kweli kabisa.
Tunakosaje kuwa nayo?
Ni kweli.
Kwa hiyo unaionaje? Unajua mambo yanayozungumzwa uzuri wake wewe ulikuwepo kwenye uongozi wa Yanga.
Jamaa ataniacha.
Kwenye uongozi wa Yanga. Vipi sasa kwa picha hiyo unaisemaje?
Ya, mimi nasema tu kwamba uongozi unaendelea vizuri na timu inaendelea kuwa na mafanikio makubwa na tutafika pazuri. Na naamini kabisa mwaka kesho timu yetu itafanya vizuri sana katika mashindano ya kimataifa, kwa sababu kwenye hii Tanzania, kwa maana kwa upande wa Tanzania ni kwamba tumeshavuka. Kwa mwaka kesho hata tuna wasiwasi na mataji yetu tayari maintain. Tunachokifocus sasa kikubwa ni kwenye klabu bingwa Afrika. Ndio kikubwa ambacho nataka kukizungumzia.
Kipindi hichi hapa ambacho Nabi hayupo kwenye Yanga, watu wengi walikuwa wanaona mafanikio ya Yanga ni Nabi.
Kocha niko Nabi namkubali, ni kocha mzuri, lakini at the end of the day you have to have quality players. That's the end of the day. Nakumbuka hata kuna msemo mmoja alisema Julio wakati timu ya nani inataka kushuka ya KMC. Akasema nipeni Yanga. Nipeni Yanga muone kazi chukua ubingwa. Si ni quality players.
Kaze naye anaondoka, Nabi anaondoka, Kaze anaondoka. Hivi unaona kwa mpango kama wewe kiongozi mstaafu wa Yanga, Kwa uongozi wa Yanga ambao uko madarakani kuachia wote wawili kwa wakati mmoja? Kwa sababu angemwacha kazi tungejua amebakia na vile viashiria vya Nabi.
Na mimi nakuuliza swali moja wewe. Wewe uliwajua kabla hawajaja Yanga?
Sasa ndio hao ambao wameleta matokeo mazuri.
Sasa tunawaleta, unawajua? Tunawaleta wapya.
Makocha wapya. Sasa hao wachezaji pia ndio wataanza kujifunza kupitia wao.
Nyinyi mwenyewe mlikuwa mnatuambia waandishi wa habari kwamba unajua chemistry Yanga haiwezi kuchukua ubingwa, shauri ya chemistry nyinyi hapo, chemistry sio imekaaje? Tukachukua ubingwa. Na chemistry nyingine tumechukua ubingwa. Hakuna hicho ndugu yangu. Quality players, national team players wanaitoka masaa 45.
Neno la mwisho wakati unaondoka, najua kuna mtu anakusubiri pale. Neno la mwisho, Yanga unaionaje msimu ujao, utachukua makombe yote na itafika kwenye hatua gani kimataifa?
Yanga mimi ninavyoiona kwanza mimi kwenye ligi ya Tanzania bara hizi mataji matatu sina wasiwasi nalo. Mimi naangalia kwenye klabu bingwa Afrika ndo na wasiwasi nalo. Sio Confederation, klabu bingwa Afrika.
Watatolewa mapema kabisa klabu bingwa Afrika.
Wewe weka chaja, mimi niweke simu.
Na Simba nao wanasajili sana. Na maana hujasikia huko kina Onana.
Bwana. Wewe niambie, labda uniambie Singida Big Stars na Azam. Unaniambia Simba? Mna kitu bwana. Singida Big Stars, Azam, basi.
Na Azam. Bwana,